Tumeona kuna fedha nyingi hapa, nimeona changamoto kubwa maji, takataka, lakini tumeona kwenye maji peke yake kwa kipindi cha miaka 4 zaidi ya bilioni 43.1 ambazo ameweza kuzileta ndani ya wilaya yetu, nikizungumzia wilaya nzima ya Tarime, kwa ajili ya kutatua changamoto za maji, lakini pia kutekeleza miradi mikubwa ya maji kwenye maeneo yetu. Lakini tumeona kwenye elimu, kwenye afya, miundombinu kote ameweza kufanya kazi kubwa. Tumeona meneja wa TARURA mnapompongeza kwa kazi kubwa, zote hizi kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Lakini pekee nikupongeze wewe mwenyekiti wa baraza hili kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kuongoza baraza hili, na tumeona mijadala mizuri ambayo inaendelea, lakini pia ushirikiano wako mzuri pamoja na mkurugenzi wetu na madiwani. Utulivu upo ndani ya halmashauri yako. Hongera sana mheshimiwa mwenyekiti. Nimpongeze mkurugenzi wetu jembe sana. Binafsi nimeridhika sana utendaji wake. Ni mkurugenzi ambaye ni msikivu, mara kwa mara unaposhauriana na mambo yanakwenda vizuri. Hii yote inaonyesha mheshimiwa mwenyekiti unamsimamia vizuri mkurugenzi wetu na mna mahusiano mazuri, ndio maana mambo hayakwami. Lakini pekee niwapongeze madiwani wote kwenye kata zenu. Kazi kubwa mmefanya na mnaendelea kuifanya. Tangu nimefika nimeona ushirikiano wenu kwenye kata zenu, lakini pia mmekuwa mkileta changamoto nyingi za wananchi kwenye maeneo yenu ambao tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazitatua. Lakini pia nimpongeze mbunge wetu Mheshimiwa Kembaki. Tumekuwa tukishauriana naye mara kwa mara, lakini tukifanya naye kazi pamoja. Lakini tumemwona anavyohangaika hapa na pale kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, lakini pia kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya ndugu zetu wananchi wetu kwenye halmashauri yetu. Tunamwombea aendelee kufanya kazi vizuri, aendelee kuwatumikia wanatarime na tunaamini anatekeleza vizuri. Mimi niendelee kuhamasisha, tuna jukumu kubwa ndani ya kipindi hiki, ndani ya mwezi huu tarehe 27 mwezi wa 11. Tuna jukumu kubwa la uchaguzi ili wananchi waweze kutekeleza haki yao ya kimsingi ya kupiga au kuwapigia kura wale gombea ambao wamejitokeza. Tayari tunaona hatua nyingi zimeshapita, na nimpongeze mkurugenzi pamoja na timu yake, maafisa uchaguzi kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Sasa tunaenda kwenye hatua ya kwenda kupiga kura, lakini tunaenda kwenye hatua ya kampeni. Nitoe rai kwa wale wanasiasa ambao tutaenda kwenye majukwaa, na hii ni kwa vyama vyote vya siasa ambavyo vitashiriki uchaguzi ndani ya halmashauri yetu, kuendelea kudumisha amani na utulivu, kufanya kampeni za kistaarabu. Kwa hiyo ni matarajio yangu, katibu wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu kimefanya makubwa ambayo hayana mashaka. Niwaombe muende mkasimamie kampeni zile za kistaarabu, lakini na vyama vingine vya siasa vimeshafanya kazi kubwa, vikafanye kampeni za kistaarabu kipindi hiki. Sisi kama kamati ya usalama, jukumu letu ni moja, kuhakikisha ulinzi na usalama kwa ajili ya vyama vyote vitakavyoshiriki kwenye uchaguzi wetu. Na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanatekeleza haki yao ya msingi ya kufanya jukumu kubwa la uchaguzi pakiwepo na utulivu na amani. Na hiyo tumeshaweka mikakati yetu yote, tutahakikisha kwamba mambo haya yanafanyika vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie wale wanasiasa mtakaopanda majukwani, msiwe na shaka, hakuna mtu atakayeenda kuvuruga uchaguzi wetu kwa kipindi hiki. Tuna uhakika na tulichokifanya na haya ambayo tumejiandaa nayo, ili uchaguzi uende vizuri na wananchi watekeleze haki yao ya msingi pasipo ubaguzi na kwa kuzingatia 4R za Mheshimiwa Rais ambao ni maridhiano, kujijenga upya, lakini pia kuwa na ustahimilivu baina yetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba jukumu hili linakwenda vizuri na wananchi wanaendelea kutulia kwa utulivu kabisa na kufanya shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo niwahamasishe au niwasisitize wale wote ambao ni kama viongozi kwenye maeneo yetu, pasipo kuangalia vyama, kwenda kuhamasisha wananchi kwenda kupiga kura, wajitokeze kwa wingi ili watekeleze haki yao ya msingi, na ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuhakikisha tunayafanya hayo. Lakini niombe swala la amani na utulivu. Haya yote tunayaongea, pasipokuwa na amani na utulivu hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tukasimamia hayo ili wananchi waweze kufanya jukumu lao la msingi la kupiga kura. Kwa kuwa tuna watumishi wa umma hapa, tuna madiwani, tuna wananchi, tuna vyombo viko hapa, niwaombe sana Tuendelee kuzingatia taratibu zetu na miongozo yetu ya kiutumishi wetu.
Ombe sasa wale ambao wamejiandikisha tuwahamasishe waweze kujitokeza siku ya tarehe 27 ili waweze kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Tuna wenyeviti wa mitaa, lakini tuna wajumbe wa serikali zetu ambazo watakuwa ni wajumbe wetu wa ODC. Kwa hiyo tuwahamasishe wananchi wajitokeze. Maana wengi wao wanachanganya. Wakishafanya uchaguzi wa vyama wajua tayari tumeshampitisha mgombea wetu, lakini yule mgombea lazima achaguliwe siku ya tarehe 27 ndio atakuwa kiongozi sasa wa serikali. Lakini pia kuna maeneo yale ambao wagombea tumebandika leo, nadhani leo ndio tumebandika majina ya wagombea wote ambao wameteuliwa na wale ambao hawajateuliwa kwenye ngazi zote. Sasa wakaangalia majina yao, wale ambao wameteuliwa wasubiri siku ya tarehe 20 tutaanza kampeni za uchaguzi kwa wagombea ambao watakuwa wamepita kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wajitokeze wakawachague hiyo tarehe 27 ya mwezi wa 11 ambayo ndio siku yetu ya uchaguzi na itakuwa siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunaamini watu wote watakuwa huru kwa ajili ya kujitokeza kuchagua viongozi wa maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe pia watendaji tuendelee kusimamia miradi ambayo ipo. Tuna mazoezi yote yanaendelea ya uchaguzi, lakini na miradi yetu lazima iendelee. Baada ya tarehe 27 kuna maisha mengine yanaendelea. Wananchi wanaendelea kuhitaji huduma ziendelee kutolewa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tufanye zoezi la uchaguzi, lakini pia tuendelee kusimamia miradi katika maeneo yetu.
Tunaelekea kama alivyosema mkurugenzi kwenye kuwatafuta wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao. Kama unavyofahamu, hao ni wajumbe wetu wa WDC, sisi tukiwa wenyeviti wao. Pamoja na changamoto hiyo aliyosema, kwa maana watu wanasema kwamba wakishamchagua kupitia chama chake tayari wamemaliza, lakini ipo nyingine pia, na hii ni lazima tuipeleke kwa wananchi wetu elimu hii. Wapo waliojiandikisha katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa maana ya mwaka kesho. Hala pengine mtu mwingine anasema sasa mimi nayo kadi, kwa maana nasubiri kupiga mwakani. Hapana, pamoja na kupiga kadi, kuwa na kadi yake ile ya mwaka kesho, mwaka huu lazima aende kupiga kura. Na hiyo ilichanganya sana watu, na niwashukuru kwa namna tulivyotoa elimu, iliwachanganya watu kutoenda kujiandikisha. Sasa njia zile zile tulizohamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, tuzitumie hizo hizo kuhamasisha kwenda kupiga kura. Na nataka nitumie vyombo vya habari hivi kuambia wananchi, kiongozi bora ni yule utakayemchagua wewe. Wala usije ukasema mimi kura yangu haiwezi shindisha mtu. Tarehe 27, bahati nzuri serikali imeshatangaza siku hiyo ni mapumziko, itakuwa ni siku ya Jumatano, na sisi tuahirishe kazi zetu. Kabla hujaenda kwenye shughuli zako, tafadhali kapige kura yako. Kura yako ni ya muhimu, na niwaombe madiwani wenzangu, tukitoka hapa tuanze kupita na kuhamasisha, lakini pia tujihusishe sana kwenye kampeni zetu zinazoanza rasmi kwa mujibu wa sheria tarehe 20. Tuungane na wananchi wetu, tuhakikishe tunawachagua viongozi walio bora, sio bora viongozi. Lakini pia miradi yetu bado inaendelea kwenye maeneo yetu, na kwa nafasi hii pia nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kupitia kwake yeye na serikali yake kuu na wabunge wetu wametuletea fedha nyingi kwenye halmashauri yetu ya mji. Lakini hata sisi waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu lazima tujipongeze, kwa sababu tumetoa fedha za mapato ya ndani zimeenda kuhudumia wananchi, na hii lazima tutembee kifua mbele. Tumejenga zahanati, tumejenga shule za msingi, na sasa tumetenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga zahanati nyingine na shule nyingine na madarasa mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoishukuru serikali kuu, na sisi tushukuru serikali yetu ya halmashauri ya mji ambayo ndio sisi. Mheshimiwa madiwani, usipojishukuru wewe, hakuna anayeweza kukushukuru saa zingine. Unajua hii ni sawa na Mheshimiwa Barenzo Kama umevaa suti hivyo, kama hawajakuambia umependeza, wewe weka kioo pale, sema kwa kweli leo nimependeza sana. Sasa hata kama sisi tusipojishukuru kwenye miradi tuliyoifanya, tukadhani kuna mtu atakuja kutupongeza na kutushukuru, tunaweza tukachelewa tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumie nafasi hii pia kushukuru sana Baraza la Tarime, Halmashauri ya Mji wa Tarime, waheshimiwa madiwani wote wa kata, wa viti maalum, lakini pia wakuu wa idara wakiongozwa na mkurugenzi na wataalamu wote generally. Tumeshirikiana kwa kweli kwenye shughuli hizi za maendeleo ya wananchi, na nataka niwaambie tu kwamba tunapoenda kuwanadi wenye viti wetu wa mitaa, hatutakuwa na kazi kubwa ya kuwasemea, kuwaombea kura. Maana yake tutawaambia tumefanya moja, mbili, tatu, sio tutafanya. Inawezekana wengine wakaja wakasema tutafanya, sisi tunaenda kusema tumefanya na wanaona kwa macho.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.